Naomba niwaambie na naomba na nyinyi mpeleke salamu kwamba sisi tunaitafuta amani na tutaendelea kuitafuta amani, lakini tukivurugwa tutavurugana. Unasemaje? Tukivurugwa, yale ya zamani yamekwisha, kwa sababu yamesimamiwa kwa miaka yaliyosimamiwa na mtu muungwana, mtu rahimu, mtu mwenye heshima yake, na wakaona ndio ile wakasema kwamba huyu tunamwibia kwa sababu ya ubwege. Sisi tunasema kwa kinywa kipana, tukivurugwa huko ndio tunako kwenda, na hatusemi hili kwa utani. Nchi hii ina vyombo. Polisi wana intelijensia, kama wana intelijensia wayajue, na naamini wanayajua yanayopangwa kwa vurugu. Kama watashindwa kulivumilia, watashindwa kulijua hili na kulisimamia lisitokee, litatokea, na likitokea litakuwa kubwa kweli kweli. Hakuna mtu ambaye atakubali kuishi maisha tunaoishi. Manake leo ikiwa tuko hivi, baada ya hapa tutakuwa vipi? Kwa hivyo tunasema na hatusemi kwa utani. Hiyo miaka usifikirie kwamba watu wamekuja vikosi watu wakakimbia. Walikuwa wakikimbia kwa sababu ya woga, walikuwa wakikimbia kwa sababu ya kuepusha vurugu, wakiwa na imani, wakiwa na tamaa kwamba wenzetu watakuwa waungwana, wenzetu watatanabahi kwamba wao wana dhima, wamejipa dhima ya nchi hii. Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba hawafahamu, hawajui. Kwa wao muhimu ni kuwa na madaraka, mtu akaiba, akakwapua, akatumia na familia yake. Kwamba mtu anakula mshahara wa haramu, anajua mimi nimepata ubunge, nimepata uwakilishi huu kwa njia haramu, anakula hata mshipa haumpigi. Mtoto wa Kiislamu unamkuta msikitini, na mshahara huu wa uovu wa haramu anataka atoe pia msikitini kununuliwe busati. Tumefika hapo, ndo tulipofika. Hatuwezi kuendelea kuwepo hapo, lazima tufike pahala haya yabadilike, na hayabadiliki. Tumeona wenzetu kama hataki yabadilike kwa amani, yatabadilika kwa wanavyotaka. Lazima tufike, sisi wote tuna dhamani, lazima tufike pahala tuambizane. Nasema haya kwa sababu najua, ninafahamu kinachoandaliwa, na juhudi nyingine zitachukuliwa. Moja, sisi wa mikoa hii ni lazima tuthamini, na mimi nawashukuru sana kwamba mmeanza kwa uchaguzi huu kuwapelekea salamu, kuwapelekea salamu kama alivyosema Bimani hapa kwamba imechukuliwa juhudi kubwa kuigawanya kusini na kaskazini Pemba. Haikuwa kwa bahati mbaya, wenyewe wanaamini huku kusini ndio wana nafasi. Uchaguzi huu umewaambia kwa kinywa kipana kwamba hii kusini ni Zanzibar, na kusini inafahamu safari tunayoitaka kuliko wanavyofahamu watu wengine. Haya maigizo mnaofanya haya, nendeni, labda mtapewa zawadi ya kuigiza. Lakini kusini mmesema kwa kinywa kipana. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwamba nyinyi mmeanza kutuma salamu, lakini mmetuma salamu nyingine kubwa Wao tamaa yao kwamba kusini ndio watapata kiti. Mimi nakumbuka nilikuwa serikalini, alikwenda kudanganywa hivi hivi Dr. Salmin Amour kwamba tunakwenda kuchukua viti vitano Pemba 95. Fikiria siasa zilivyokuwa. Birufea, Mwenyezi Mungu Abrahamu akaenda akamwambia, kwa Pemba ninayojua mie, mheshimiwa, huna kiti wala mguu wa kiti. Hayo ni maneno kaniambia mwenyewe Dr. Salmin kwamba mimi nampenda Birufea, ni mtu mkweli. Maana nilipodanganywa kwamba tuna viti vitano Pemba, je, alikuja hapa tena akanambia kwa Kipemba, mheshimiwa, Pemba huna kiti wala mguu wa kiti. Tutoke katika dimbwi hili la udhalimu, tutoke katika dimbwi hili la umaskini, tusimamishe nchi yetu, tusimamishe nchi ambayo kila mtu ataishi kwa heshima. Wapo waliokufa, tumeambiwa hapa roho changa mbichi zimetolewa. Waliozitoa hawakuzitoa kwa sababu wanataka kusimamisha haki katika nchi hii. Walizitoa, wameyafanya walioyafanya kwa sababu kwa wao utawala, kwa wao madaraka ni uchumi, kwa wao utawala, kwa wao madaraka ni faida, ni tija, ni biashara. Kwa hivyo kuna waliouliwa, kuna walioumizwa, kuna waliodhalilishwa, kuna ambao leo katika nchi hii ukiwaona wanaishi lakini hawaishi. Leo kuna watu hapa hawaishi, wanaishi kama watumwa, wanaishi wakiwa watu huru, lakini wanaishi kama wako jela, wako gerezani, kama wako utumwani. Kuna watu leo wanaishi nje ya nchi hii si kwa sababu wanataka, wamekimbia nchi yao kwa sababu ya madhila, kwa sababu ya udhalimu mkubwa waliofanyiwa. Kuna watu waliofukuzwa kazi wakanyang'anywa kila kitu. Mtu yumo kwenye kazi, kafukuzwa kazi, katumikia kwa uaminifu, kafukuzwa. Mpaka leo hajapewa haki yake, mpaka leo tunavyozungumza. Kuna watu wanaodai, kuna watu waliovunjiwa nyumba zao, kuna watu waliotiwa maradhi, waliokufa kwa sababu ya udhalimu uliopindukia waliotendewa katika nchi yao. Na kuna watu ambao leo hawataki kurudi kwa sababu tu kama hali hii itaendelea.